Did it? Hiyo yenyewe.
Inakuwaje Lukamba?
Safi, mambo vipi?
I see fresh mzee mwenyewe. Naona kwenye Instagram zile clip zako za martial art na nini zinatushangaza.
Yeah.
Mi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana, na kama ningekuwa na muda basi na mimi ningeingia huko. Kwa hiyo niko napenda kuona nachokiona kwenye peji yako, na umewashangaza watu wengi mzee. Kumbe hii kitu ni kitu iko unaifanya. Hebu tueleze kuhusu hilo.
Hii martial arts nimependa kitambo sana before kabisa huko, hata kwanza kufanya production ni fani ambayo nilikuwa nimeanza kuicheza na nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo nimefanya kama miaka 7 8 hivi nimeanza nimefanya. Kwa hiyo nilikuwa na blue belt ya karate ya Shotokan.
I say.
Mzee wangu.
Umejifunzia wapi?
Mimi nimejifunzia Bunju. Nimejifunzia Bunju. Nilikuwa kuna mwalimu wangu, kuna senpai wangu mmoja alikuwa anaitwa George, ndio nimejifunzia kule. Tangu naanza nipo kama kwenye form 1 hivi, form 1 hivi ndio nimeanza kujifundisha form 1 mpaka kwenye form 4 nimemaliza, na nimemaliza form 4 pale, niko chuo pale. Muda wote huo yani nilikuwa nafanya fanya karate sana.
Na ukipata kiwango ama ukipata mkanda wa blue maana yake nini? Yaani ni kiwango cha aina gani?
Yaani ukiwa blue belt unakuwa ni senior, yani unakuwa katikati, yani kama kitovu, yani kitunguni, yani umetoka kwenye white belt umekuja blue belt, uko katikati yani katikati kabisa yani ina maana hapo bado kama mikanda mitatu tufike black. Na nilikuwa na uwezo kabisa, yani nilikuwa na uwezo kusoma mtu wa black kabisa kwenye kumi, yani vizuri kabisa, na mtu wa black mwingine akakaa.
Ah, okay. Ah. I see. Kwa nini uliingia huko? Nini kilichokuvutia?
Mimi before kabisa nilikuwa napenda michezo ya ngumi ngumi sana. Mimi nilikuwa napenda sana ngumi, nilikuwa napenda sana kumwangalia Mike Tyson, nilikuwa napenda sana kumwangalia Donnie Yen, nilikuwa napenda sana kumwangalia Jet Li. Ni watu ambao nilikuwa nikiangalia na feel kitu yani. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana, wish one day nije nifanye movie ya mapigano. Kwa hiyo mimi kitu changu kwa kuna muda fulani kwa kabisa nimeingia kabisa kwenye fighting kabisa, nilikuwa napenda kabisa. Yaani nilikuwa napenda mpaka mzee akaniambia, sasa wewe unakuwa bondia na uko kitu gani? Wapi kuelewi sasa? Lakini nikamwambia mzee mimi napenda sana.
Yeah.
Na nilikuwa kweli niko vizuri, kwa hiyo ni watu fulani ambao waliniconvince sana kwa nasema, I wish one day ni kama wao yani. Yeah.
Na hizi clip ambazo unazionesha, hizi ni zilitoka kwenye kitu gani? Nilikuwa ni mnafanya movie au nini?
Hii ni movie ambayo itatoka soon. Ni movie fulani ya jamaa mmoja anaitwa AGENT BAVO, na ni jamaa yuko vizuri sana, ni mpiganaji mzuri sana wa action movie. Sasa akaniambia bro bwana, kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah, namfahamu.
Akaniambia, nikamwambia mimi mwenyewe ni msana, hakuamini kwanza. Akaniambia kweli kweli. Akakaa siku moja akaja tukafanya training na kama hivyo ni bro bwana tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mimi kwa sababu napenda nikamwambia leta story nzuri, tukae tutajua tunafanyaje, kwa tunafanya. Kwa hiyo ni movie ambayo ipo jikoni inapikwa na soon itatoka, na nafikiri na wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukabidhi mkononi kwamba bwana ngoma hiyo hapo hiyo.
Okay, unajua nafurahi umeniambia hivi kwa sababu wengi wanaweza wakawa wanahisi ni vitu vya zamani hivi, kumbe ni latest kabisa.
Ni latest kabisa. Hata ukiona nywele yangu, yani ukiona hii nywele yangu ambayo nimeiweka kichwani sasa hivi ni juzi, yani ni hivi ni juzi, hamna hata mwezi mmoja yani. Ni huo, yani hiki kipindi ambacho cha corona, unajua kipindi kidogo at least kidogo tunapata nafasi kidogo hata kufanya vitu vingine, kufanya vitu vingine extra. Kwa hiyo yani unakuwa na vipaji, lakini sasa unapokuwa busy sana na kazi, kuna vitu vingine unakuwa huwezi kuvionyesha na nini. Kwa hiyo kidogo hii kuna muda kidogo tumepata muda wa kupumzika kidogo na at least muda wa kufanya kidogo mazoezi nini. Kwa hiyo vitu vingi navionyesha. Na mimi na vipaji vingi sana, vipaji vingi sana. Wengine wanakuwa na kwanza tu kupiga kwa maisha hata watano. Mtu gani ana nini? Kila kitu anafanya yeye. Lakini unajua watu wanakuwa wanaona, sasa huyu mtu kama unga ngano sasa, yani yaani mandazi, bajia, yeye yumo tu.
Yeah.
Hata ni hela si vijana ambao ukiwa talent unaweza kufanya vitu vingi.
Yeah.
Unaweza kunikuta usishangae mimi fundi seremala, fundi nini. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kujifundisha vitu tofauti tofauti.
Okay.
Na kwenye hizo stunts naona sisi kwa experience ambayo nimeiona, ukitofautisha na action movies za Marekani ama za watu ambao ndio wako kwenye industry ya film ambayo ime advance, huwa wapigani kiukweli kweli, lakini naona kwenye hizi action nyinyi mnapigana kiukweli kwa sababu huo uwezo unao kabisa. Vipi katika hizo scenes ambazo umezifanya haijatokea wewe ama mwenzio kuumia?
Kwenye kuumia kupo. Yaani hata ukiangalia movie nyingi sana za Jackie Chan, ukiangalia kwenye behind the scene, ukiangalia movie za kina Boyka, ukiangalia kwa nini, kuna ile bahati mbaya, unakuja pale kwenye sehemu ya upokeaji, kwenye upokeaji, kwa sababu hapo kwenye kupigana hatupigani ile real sana, tunapunguza speed na pia ngumi zinazokuwa zinapita ni angle, hapo tunacheza na angle, inakuwa inapita karibu na usoni. Kwa hiyo yule anavyoipokea anaipokea kama ukikaa hivi kwa angle pembeni unaona kabisa kama hii imempiga. Kwa kama lile teke ambao umeona kwenye clip, ile teke halijamgusa kabisa, yani limepita pembeni kabisa, lakini sasa kutokana na angle ya kamera, ukikaa kuna angle fulani ukikaa, akipokea na yeye mwenyewe, ukija kuona unasema yule kapiga yule, kumbe ameule upokeaji, kwa sababu yani kwenye movie, ili movie iwe nzuri au mapigano yawe mazuri, ni inategemea na so wewe tu ambao unaifight. Unaweza kuwa unajua kufight na lakini kuna yule ambaye anakuja kupokea yale matukio, anayepokea lile tukio akiwa hajui kupokea, inaonekana hamna kitu, inaonekana kabisa ni waongo, lakini akiwepo na yule ambaye amepokea, wewe mwenyewe unaogopa, unaona kama kaumia yule, kumbe wala. Lakini kwenye kuumia, kuna ile ambayo mnakuwa mna before to shoot, mna create storms. Storms ni mnajua kabisa mpangilio wa kwamba itatoka ngumi hii, itakuja hapa, itakuja hapa, itakuja hapa, itakuja hapa, itakuja hapa, itakuja hapa. Sasa kuna ile kibahati mbaya kwenye speed ya kwenye speed ili kupata uhalisia fulani, unaweza kuta mtu badala ya kublock akasahau. Sasa hapo ndo anakutana na bomba za nyingine, imeingia kwenye mdomo, unaona
Yeah, man.
inatokeaga ile, inatokea sana.
Kuna ile clip ya mwanzoni ulioshare umemtandika teke akajigonga ukutani hivi. Hiyo mtu unaona kabisa huyo jamaa alipotoka hapo kiuno sio chake, au ilikuwaje hapo?
Hapo huwezi amini, alikuwa vizuri sana, alikuwa vizuri sana. Sababu hiyo teke ni mateke kama matatu, ni mateke kama matatu double double juu, yani unaruka mateke matatu matatu unapiga. Kwa tulirudia teke kama 10, teke kama 10 kulipata hiyo teke, yani ni sababu unaweza kuwa umerudia umepiga alafu pia akachelewa kupokea.
Yeah. I see.
Kwa hiyo unaenda kana kuna muda tumeenda kama teke 10, sasa teke 10 inatakiwa uwe na pumzi sana, kwa sababu ni mateke ambayo anatumia nguvu sana.
Oh. Yeah, man.
Lakini kutumia wala nini, ni upokeaji tu, ni namna ya kupokea na of course watu na mazoezi, kuna mazoezi ya namna vipi unatakiwa upokee, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Na unamlinda mwenzio ili asije akaumia.
Asiumie, yes. Nadhani kujua martial arts ya kawaida ni tofauti kidogo na martial arts ya kwenye filamu, au sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Kitu gani ambacho umejifunza katika experience hii ya kufanya hii filamu?
Kwenye filamu hatufight kweli, hatufight kweli. Kunakuwa kuna tekniki, kuna namna unakuwa unajua kabisa hapa mmepigana umerudi. Kuna namna atakwambia toka kutoka, kuna namna utakuja utaingia. Yaani kuna matukio ya kuungaunga mengi. Kwa hiyo unaweza kuta labda mapigano ya dakika 5, ukiona mapigano watu wanapigana dakika 5, unajua wametumia muda mrefu sana kwenye kushuti. Yaani mtumia muda mrefu sana, yani mmeshuti, yani mnakuwa mna labda umetengeneza katika storm zako. Kama storm ya kwanza ina dakika inachukua labda mapigano ya aina 6, labda kama kuna ngumi tatu, kuna ngumi tatu, kuna mateke 6, kuna labda kuna round kick, kuna nini. Kwa kuna kuwa na mkusanyiko mwingi wa vitu. Na mapigano real kabisa, mapigano real ni mapigano ambayo haya au create storm. Yani una fight na mtu bila kujua kwamba hiki kinatoka hiki, hiki kinatoka hiki, huyu anatoa hiki, huyu anatoa hiki. Yaani kila mtu anakuwa anafikiria kama wewe unataka kutoa mawashi, mwingine anafikiria hapa nitamtandika jebu hapa. Unaona? Lakini huko kwenye film ni professional. Sasa bana, hapa tuna create kitu ambacho kina look Fulani ambayo mtu akiona anakuwa interested na anatamani, anapenda, anafanyeje. Huku sio kwenye mauaji, huku ni vitu ambavyo tunatengeneza kwenye technique ndio tukakujua tunafanyeje, huyu amefanyeje hapa, kama labda pale alipigwa, umeona kama lile teke ambalo alikuwa amepigwa pale, alivyozunguka vile, baadaye anakuja anawekewa damu, alafu anapiga shoti yake anasema damu. Kwa hiyo ikija kuungwa kwamba ile teke na ile alipigwa pale amesema damu, inaonekana bwana ikapigwa. Ya hizo ndio tofauti ya technique za kimovie na za real kabisa.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Lukamba akiingia kwa miguu yote kwenye action movie, ama hii ilikuwa ni kitu tu ambacho umeshawishiwa sana kukubali?
Hapana, mimi ni mwigizaji na dream yangu mimi kabisa ni kuja kufanya filamu, yani na filamu napenda sana na yani mimi yani tukiachana na videographer, fani yangu hii ambayo nafanya kazi yangu nafanya na napenda sana uigizaji. Hata ukiangalia wasanii wengi kama kina DJ Khaled ni ma DJ lakini wanaigiza filamu. Ukiangalia mastaa wengi Marekani ni wanamuziki lakini wanaigiza filamu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mwigizaji muda mrefu, na si watu wanaonijua ambao walikuwa wananiona zamani kwenye makundi ya sanaa. Mimi nimezunguka sana kwenye makundi ya sanaa, makundi yote kama unajua ya Kinondoni, Kinondoni, Mara, wapi. Yeye nilikuwa ni dream yangu mimi kuja kwa mwigizaji, so watarajie soon ninaingia na naingia kwa yani vizuri. Na of course kuna short film fulani tunataka kufanya, Mbosso yumo ndani. Mbosso yumo ndani, tunataka kumtrain Mbosso na ataingia kwenye mapigano vile vile, na utashangaa kuona tunaweza kumtengeneza Mbosso, watu ambao walikuwa wanamjua ni msanii, lakini anaingia na anabeba uhalisia wa mapigano.
I see, hatari sana. Kwenye hii movie Agent Bavo yeye ni director, sio? Au ni nani?
Yeye ni director ambaye anasimamia hizi action hizi fighting action hizi, anasimamia masuala ya stunt hawa inakuwaje.
Yeah.
Jamaa yuko yani yuko vizuri sana, ni mtu ambaye anajua sana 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 sana, yuko vizuri sana,
Yuko vizuri kwenye mapigano jamaa, eh? Yeye ana mkanda gani?
yani yuko vizuri sana. Yani huyo jamaa nafikiri kama na black, lakini yani ni mtu ambaye ni talented sana, ambao kiasi kwamba Tanzania kama kweli wanataka kusupport waigizaji hawa newcomer talented wapya kabisa wale ambao kiukweli bro, mimi naongea kutoka moyoni, ni Babu ni msanii ambaye ana uwezo wa kushika vizuri, anaweza kufanya revolution kwenye tasnia ya filamu Bongo na kuipeleka na yaani kuifanya heshima ile sasa ile ya Kanumba, ile heshima ya Kanumba kuirudisha, ni kwamba bwana kuna dogo mmoja ana uwezo wa kufanya hiki, ni ile tu hajapata nafasi, na ndio maana unaona mimi najitahidi sana kumpush sana ili hapa watu muone, at least watu invest, wakiinvest kiukweli wanaweza wakainua tasnia ya filamu ya Kitanzania kuliko kwako na kuijenga tu kuchekacheka, kucheka tasnia yenu, yani ukejeli kwamba hivi na hivi hivi na hivi.
Yeah. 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 Yeah man.
Tuwe wazalendo, watu ambao tunapenda vitu vyetu vifike sehemu fulani, tusiwe ni watu ambao kibei kibei sana, kwa sababu kuna watu ambao professional yao walikuwa ni waigizaji lakini wameacha. Sasa wao wameacha na wanataka wao waendelee vile vile kuwavunja moyo wengine waendelee kuacha vile vile, lakini tunaamini kwamba kuna watu bado wako chini na wanapambana na wanaamini kwamba tasnia ya filamu ya Tanzania itainuka na itaenda next level.
Kuna kwenye hii clip ya mwisho umemtag pia Tony Mkongo, unamfahamu na tumewahi kufanya naye interview. Yeye anahusika pia kwenye hii movie.
Yeah. Yeah, Tony Mkongo yupo kwa ajili ya yeye alikuwa kwenye masuala ya kuandaa mapigano. Tony Mkongo yuko vizuri sana kwenye mikono, no?
Oh.
Yuko vizuri sana.
Yeah, mbaya mbaya sana, yeah.
Ni mbaya sana, yani ni jamaa mmoja ambaye anajua sana, yani ukiangalia timu yao ile timu nzima ni watu ambao wako vizuri sana. Na of course Tony Mkongo ni kijana ambaye ana nidhamu sana, yani ni mtu ambaye hana nidhamu ya kifake, ana nidhamu ile real kabisa. Na nafikiri kuna post nitapost ambayo Tony Mkongo ndo creator ya mapigano. Kwa hiyo yani yuko pale na yeye anahusika kwenye create mapigano ya ile movie.
Kingine, umewahi kukutana katika hiyo career yako ya martial arts, umewahi kuchokozwa na mkapigana na mtu ambaye alikuwa juu ama anajua, then kweli mkapigana like real fights?
Yeah. Yeah, ilikuwa Sinza maeneo fulani hivi Nimekutana na wakati nimetoka kwenye sherehe fulani hivi, nimetokea sherehe ya harusi, nikaa nimevaa zangu suti tu hivi, niko na napita sana kipindi hicho tulikuwa hatuna sina gari, sina chochote, kwa hiyo nikawa na hata nikawa kwa taxi tu, nikawa niko natembea na mdogo wangu, tunaenda kutafuta gari, tunatoka Sinza pale na tunaenda pale Bamaga, tunaenda Bamaga kutafuta gari.
Okay.
So akatokea jamaa mmoja hivi akaanza ukorofi nini na nini nini, ghafla ghafla, kumbe ilikuwa kama ni wezi fulani hivi. Nika hata hapo yani alikuwa anajua kwamba huyu dogo amekaa kiboya boya, nikabidi nikafight naye kikweli, nikamuumizaga.
Okay.
Na pia kuna nikawahi kuunyaga mbavu, mimi niliwahi kuunyaga mbavu kama miezi 6 hivi, nilikuwa nacheka hivi pale, ilikuwa kwenye kumite, kuna kumite kila nikisema kumite ni zile sparring zile za nilikuwa na tabia fulani ya form 4 ilikuwa maana nilikuwa form 3 hivi, ilikuwa tuna tabia fulani tukifika mida fulani ya jioni tunatoka shule na lazima tuende chimbo fulani hivi tukacheze kumite nini. Nikaunyaga mbavu kama miezi 6 hivi, na inakuwa kwa yani vitu kama hivyo vipo vingi tu.